Start to deliver thoughts. Kwa hiyo vitabu vingi hapa nilianza kudevelop manuscript nikiwa niko chuo kikuu. Now if you are going to have a legacy, if you are going to have a place in this world, kuna vitu you must be able to do them now. Now is the ideal time. If you think you have understood something, see if you can write about it. Kama unahisi kuna jambo umeshaanza kulielewa, anza kujaribu kuliandika, uone kama unalielewa barabara. Na kama kuna jambo unahisi umeanza kulielewa, jaribu kuona kama unaweza kulielezea taratibu taratibu at your level. Very, very important. So haya ni baadhi ya mambo ambayo ningependa tuyazingatie today for the sake of time. Kwa nilikuwa nazungumzia kwamba take the baton of influence. How can you now start to lead? How can you now start to lead at your level? Unawezaje sasa ukaanza kuongoza katika maisha yako at this stage of your life? So I'm going to share with you some few steps on how you can now start to lead, taking the baton of leadership. In taking the baton of leadership, there are few questions you need to ask yourself before you think about the baton. Baton ni kama umeona zile mbio za kijiti, mbio za kupokezana vijiti, kile kijiti chenyewe ndo tunakiita baton. And how can you take the baton of influence, the baton of leadership? Sasa I'm going to share with you the secret on how you can begin to take that baton of influence. There are few questions that you must ask yourself. Question number one. Are you part of the marathon? Je, uko sehemu ya mbio sasa hivi katika maisha yako? Kuna ushindani mkubwa sana duniani sasa. Je, na wewe uko katika sehemu ya mbio hizo? Are you ready to run? It's the second question. Do you know the ending point? Do you know your destination? Unajua hatma ya maisha yako? Unajua hatma ya kule unakoelekea? Number 4. Did you do the exercise? Did you do the exercise? Je, umefanya mazoezi ya kutosha? What give you the confidence to take the baton? Baton tunasema ndio kama hiyo uongozi ama tunasema hamasa. What give you the confidence? Kitu gani kinakupa ujasiri unadhani unaweza ukachukua uongozi katika jamii yako? Kwa tunasema 7 steps of taking the baton of leadership in 21st century. You can write them down. Njia 7 ukizihitimisha hizi, now you're good to go. Number 1, understand the vision of the land, the vision of your country. You can never serve a person, you can never serve a company, and you cannot serve a country efficiently and effectively unless you know the vision or the big picture of your country. Kwa hiyo kuna vitu hapa nilikuwa nimeviweka. If you want really to take the baton of influence and to become the leader in your community, hivi vitu lazima uvifahamu. Number 1, you must know the big agenda. Afrika kuna agenda inaitwa Agenda 2063, the Africa we want. Kama unasoma afya, kama unasoma elimu, kama unasoma uhandisi, lazima ujue Agenda 2063, the Africa we want. Utaona maono makubwa juu ya bara la Afrika. Utaona watu wazee wetu walikuwa wanafikiria Afrika itakuwa wapi kwa miaka 100. You must know the Agenda 2063 if you want to take the baton of leadership.
Baton of dominion. Number two, you must know your constitution. Constitution sio kitabu kikubwa sana, unaweza ukawa unasoma kidogo kidogo kupata kuelewa. You know your rights and you know the right of your fellow countrymen and women. You will be sharp, you will be intelligent, kwa sababu you know the limitations of power, you know the limitations of influence. Wanasema is the mother law, the constitution. Unajua kutokea pale ndio kanuni ndogo ndogo zinajengwa. Hivi itakuwaje kijana mdogo kama wewe miaka 20